Uongozi. Sio kila mtu anazungumza kwenye timu. Na hapa tutaanza kumpigia captain wetu. Captain ambaye aliiongoza Young Africans kule Tunisia. Hata kwenda mbali. Kule Tunisia ambako tulicheza tukapoteza goli 2. Captain wetu alikuwa nani? Nani? Sasa tunampigia DICKSON Job. Na DICKSON Job naomba tuwe watulivu, atatueleza hapa na nitaomba wananchi mtu mmoja awakilishe kwa ajili ya kuja kuuliza maswali yake, labda ni mawili, na DICKSON Job atatujibu hapa kwenye mkutano huu na atazungumza na waandishi. Kwanza kabisa tayari nahodha wetu DICKSON Job ameshapokea simu, kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe watulivu, tumsikilize, atusalimie, na yeye kama nahodha wa kikosi cha Young Africans atupe ahadi yake wananchi. F3 F3 DICKSON Job.
Kiongozi
DICKSON Job, habari yako?
salama, vipi hali?
Bwana, mnamsikia eh? Sawa. DICKSON Job, hapa ninapozungumza na wewe kuna mamia ya mashabiki wa Young Africans
Ndio, ndio,
wamekaa hapa, jua ni kali, lakini wamejitokeza kwenye hamasa hii na wamesema Jumapili watahakikisha mapema Benjamin Mkapa imejaa kwa ajili ya kuwasapoti nyinyi wachezaji.
ndio, ndio,
Mashabiki wetu wanataka kusikia neno kutoka kwa nahodha wetu ambaye ulituongoza timu yetu kule Tunisia.
ndio.
Kwa hiyo naomba tu watulivu tumsikilize nahodha akiongea. Karibu sana DICKSON.
Daima mbele, daima mbele. Haya, kwanza kikubwa niseme tunawashukuru sana sisi kama wachezaji, sapoti yenu tunaamini ni kubwa sana kwetu, lakini kikubwa tunachoomba muendelee kuwa hivyo hivyo na sapoti iwe kubwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Sisi kama wachezaji tunaamini katika mchezo wa Jumapili mjitokeza kwa wingi na mtaujaza uwanja wa Taifa, na sisi kama wachezaji tutaanza na maandalizi kwa ajili ya mchezo huo, na maandalizi yako vizuri kwa 100%. Kikubwa sisi kama wachezaji tutapambana kwa jasho na damu kuweza kuipambania klabu yetu, kuipambania nembo ya Yanga, kupata pointi tatu katika Jumapili.
Endelea Captain.
Kikubwa ni kusema kwamba tunahakikisha pointi tatu zitabaki Tanzania na tutaipambania nembo ya Yanga
Anasema na mchele tuangalie kama tamtaka mchele.
kuweza kupata matokeo. Niwaombe wananchi mjitokeze kwa wingi na tuujaze uwanja kutupa hamasa vijana wenu.
DICKSON Job, wananchi mmetosheka bado? Kuna mtu kwa nafasi ya kipekee, kama kuna mtu mmoja ana swali kwa captain wetu, nafasi ya kipekee.
Aulize akiwa kule kule tu.
Karibu. Nitamwambia.
Kwa jina naitwa Hasani Saidi, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Tukiwa kama mashabiki, wachezaji wanatuambia nini? Kwa sababu sisi tumejipanga kujitokeza kwa wingi, na wanatuhakikishia kitu gani? Kwa sababu bei iliyowekwa ni ndogo na ule uwanja tushauona ni mdogo, utaenda kufurika, utaenda kutapika. Wachezaji wakina Jobu, mmetuandalia nini? Kwa sababu tunaporudi huku sisi ndio tunakuwa tuna madhira makubwa. Mmetuandalia nini? Zawadi gani mkiwa kama wachezaji? Mmetuandalia zawadi gani?
Captain, swali umelisikia?
Nimelisikia.
Swali kama umelisikia, karibu kwa majibu. Toa tulivu, toa majibu sasa. Karibu.
Haya, kwa sisi tunavyoona hakuna zawadi muhimu au zawadi yoyote ambayo itaizidi ushindi. Kikubwa tunachoamini sisi kama wachezaji, tunachohisi na tunachoamini kwamba mashabiki wetu wanahitaji alama tatu muhimu ili kuweza kukaa vizuri katika grupu letu, na sisi kama wachezaji tupo tayari kwa 100% kupambana kwa jasho na damu kubakisha pointi.
Jobu hana nini? Jobu hana nini? Sasa captain, najua hapo umepumzika, lakini uko na mwenzako mwenye goli moja. Mnajua mwenye goli moja wawili eh? Najua uko na Shomari Kibwana. Wananchi hapa wanatamani kumsikia kidogo. Mwakilishi kutoka Wafupi Media kidogo wasalimie wananchi hapa, naye atoe hadi yake. Shomari.
Huyo hapa kijana, huyo hapa.
Shomari Kibwana. Kaka, hilo goli moja tu, toa sauti bwana.
Daima mbele. Daima mbele. Asanteni wananchi.
Eh bwana, umemaliza? Haya, endelea kaka. Haya, endelea, endelea Shomari, toa ahadi yako wananchi hapa. Wamzungumza nao, wanakusikiliza hapa.
Sisi tunachoahidi wananchi, tutapambana kumpandisha kwa Tanzania. Tunaomba sapoti yao ni muhimu sana kwetu sisi kama wachezaji, tunahitaji utu wao, hamasa yao uwanjani ili tuweze kupambana kwa jasho na damu.
Bana, mmemwelewa Shomari? Najua Shomari ni mfupi na maneno yake yanakuwa. Eh bana, Shomari, shukrani sana. Makofi mengi kwa Jobu na Shomari Kibwana. Lakini kwenye line hapa nafikiri.